Kosa hedhi au kupata katika mpangilio usio sahihi. Kwa ufupi, tatizo hili limekuwa likiwasumbua wanawake wengi sana na kuwaletea usumbufu wa kisaikolojia, wanawake wengi wakidhani kwamba wamepata ujauzito na kadhalika. Hata hivyo, tatizo hili la kukosa hedhi linaweza kutokea awali au baadaye kabisa maishani. Kuna aina mbili za tatizo hili, primary and secondary. Primary, hii ni hali ya kukosa hedhi inayomkuta mwanamke au msichana aliye katika umri wa kuvunja ungo, ambapo hali hii huweza kuendana na kutopata mabadiliko ya kimaumbile yanayoambatana na kuvunja ungo, kama kutoka na nywele sehemu za siri, kuota matiti, ila bado hapati siku zake. Secondary, hii ni hali ya kukosa hedhi inayomkuta mwanamke ambaye si mjamzito wala hanyonyeshi na wala hatumii dawa za uzazi wa mpango, ambapo awali alikuwa akipata hedhi kama kawaida, lakini akasimama kwa muda, huenda miezi au mwaka hapati hedhi mpaka sasa. Twende tukaangalie chanzo cha tatizo hili. Matatizo katika hypothalamus, ambapo matatizo haya husababisha uvimbe katika ubongo karibu na tezi ya pituitary. Chanzo chingine ni kuwa na uzito mdogo kuliko kawaida, pituitary kushindwa kufanya kazi vizuri baada ya seli zake kufa. Hii iwapo mama alipoteza damu nyingi wakati wa kujifungua. Kuwepo na kiwango kikubwa cha homoni ya prolactin, nayo hii inaweza kupelekea tatizo hilo. Kuwa na msongo wa mawazo, kuziba kwa utando unaozunguka uke, hivyo kukosekana kwa tando la kupitisha damu. Kufanya mazoezi makali kisha kula chakula kidogo, hii inaweza kupelekea tatizo hilo. Na hizo zote zilikuwa ni sababu ambazo zinaweza kupelekea tatizo hilo. Twende tukaone dalili zake zinakuwaje. Kuongezeka kupita kiasi, matiti kutoa maziwa wakati si mjamzito, mwanamke kuwa na mihemko kuliko kawaida, uke kuwa mkavu, kutokwa na jasho sana wakati wa usiku. Mabadiliko ya kupata usingizi yanaweza kuashiria kuwepo kwa tatizo hili. Kutopata hedhi katika mpangilio. Hizo zilikuwa ni dalili. Twende tukaone matibabu yake yanakuwaje. Tatizo hili linaweza kutibiwa hospitali kutokana na chanzo cha tatizo, ambapo huwa ni kupewa dawa ama kufanyiwa upasuaji. Nina imani umenisikiliza vizuri sana na umejifunza mengi kuhusiana na hili tatizo. Ulikuwa na mimi KEAH, Care. In another way you can call me genius. And this is Kaskazini Mix.